Chemicals, they take us higher. The night.
Sakina. Sakina. Sakina, acha masiara basi. Mambo gani ya kuigiziana ndugu yangu? Sakina. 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 Sakina.
Manyuka. Manyuka.
Wanakuja.
Karibu ndugu yangu.
Fresh ndugu yangu. Ni mwanangu sielewi wala nini nyumbani. Yaani kila nikikaa yani hata sielewi, mwana bwana nije kwako huku. Nije kutulia kidogo, akili yangu inaweza kukaa sawa.
Ni kweli Mangala, lakini mimi naona hiyo ni hali ya kawaida tu. Sasa wewe hapo ambacho kitu uelewi ni kitu gani?
Yaani ndugu yangu. Yaani akili yangu inaniambia kabisa Sakina atakuwa kwenye matatizo. Naiona kabisa picha, ninashindwa kuvumilia kukaa mwenyewe nyumbani. Nimekuja kwako nipumzike, walau labda akili yangu inaweza ikatulia ndugu yangu.
Ni kweli unachokisema. Hakuna shida, pia tutaendelea kufanya juhudi. Nakuja ndugu yangu.
Kuna simu mbili ndugu yangu. Una simu yako unayo mkononi, nyingine inaita ndani.
Ninazo simu mbili sasa hivi. Kuna simu nyingine nimenunua sio muda, kwa hiyo ilikuwa ndani, kwa ndio maana imeita.
Umejipata ndugu yangu. Simu mbili mbili. Basi fresh wewe, yaani nataka walau nikae kidogo hivi nitulize kichwa, mambo mengine si unajua, yaani siko sawa kabisa.
Kawaida tu hiyo ndugu yangu. Karibu ndani tupumzike.
Kwa ndugu yangu ndio hivyo, kwa sababu naona kabisa jitihada zetu zimefika mwisho. Nahisi hili jambo limeshakuwa gumu upande wangu.
Kiukweli Mangala, wewe mwenyewe unaelewa tumeshafanya juhudi gani za kumtafuta. Na kila sehemu ambayo tunajua tunaweza tukampata tumeshaenda. Sasa wakati ulipofikia sasa hivi, mimi mwenyewe jambo linanipa changamoto. Limekuwa gumu gumu sana kulifanikisha. Sijajua wewe una mpango gani mpaka sasa hivi.
Unajua mke wangu Sakina anaga hii tabia. Sakina akiondoka lazima atoe taarifa. Pia kinachonishangaza hata katika simu hapatikani. Yule ni binadamu. Huenda pia kuna tatizo limemkuta lakini sisi hatujui. Mimi nafikiri cha umuhimu ni vile vile tukwenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Kiukweli mimi sioni umuhimu wa kwenda kutoa taarifa polisi. Kwa sababu tunaweza kwenda kutoa taarifa polisi. Aya, akatokea yeye amerudi, tutawaambia nini polisi? Kwa hiyo sasa hivi tujue jinsi gani ya kupambana ili tumpate. Kilichokuwepo sasa hivi tumeshatembea sana tukiwa wawili bila mafanikio. Sasa hivi tugawane. Kila mtu apite njia ambazo anazifahamu yeye. Tunaweza tukalifanikisha hilo ndugu yangu, kuliko kuendelea kutembea pamoja.
Manyoka, hiyo ndio sehemu ya kutafuta sheria. Chochote chochote kibaya kitakachomkuta Sakina, mimi lazima nitahusika. Fikiria sasa kama sijaenda kituo cha polisi kutoa taarifa, ikitokea changamoto mimi nitasemaje?
Yule ni mtu mzima. Inawezekana hata amefungiwa na mtu.
Kwa hiyo maanisha inawezekana mke wangu yuko kwa bwana mwingine, si ndio?
Inawezekana pia.
Mimi nafikiri cha muhimu ni kwenda kutafuta tu sehemu ya sheria. Hata likitokea tatizo naweza mimi nikajielezea. Manyuka, fikiria. Leo hii ndugu zake na kina Sakina akija, mimi nitawaeleza nini kuhusu mtoto wao? Na mpaka sasa hivi sijui Sakina yuko wapi. Simu inapigwa inaita tu bila kupokelewa.
Wazo langu mimi tuendelee kupambana kumtafuta, kwa sababu tumeshapambana sana. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi apite sehemu ambazo yeye anazifahamu kwa sababu ya kumtafuta yeye.
Ni kweli, unajua muda mwingine unaweza kwenda polisi lakini kuingia bure kutoka na hela. Unaweza tukaenda polisi mwisho wa siku pale mambo yakaja kwa mengi afu mtu mwenyewe amerudi ameonekana. Hilo nao ni kweli ndugu yangu. Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini cha msingi mimi ngoja tu nipumzike, nahisi mwili wangu umechoka kishenzi yani. Akili pia imefeli. Kwa hiyo nikapumzike ndani walau nilale kidogo. Nikiamka mambo mengine yataendelea.
Mangala, ndani tena. Situpumzike tu hapa, tunapiga stori, ukichoka unajilaza tu ndugu yangu hapa hapa. Kuna haja gani ya kwenda ndani?
Mimi ngoja nikapumzike bwana Manyuka. Yaani akili imeshafeli kiukweli kabisa. Wewe mwenyewe unaelewa ugumu wa hili tatizo.
Haya,